Tuangazie masuala mengineyo ya usalama ambapo baadhi ya viongozi kutoka Samburu wamemsuta Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja wakidai polisi wamekuwa watepetevu katika kukabiliana na utovu wa usalama eneo hilo. Wakati huo huo, wasomi kutoka kaunti hiyo wamemtaka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuandaa kikao na wadau wote ili kutafuta suluhu ya kudumu ya uvamizi wa wizi wa mifugo eneo hilo. Haya yanajiri huku kamishna wa ukanda wa bonde la Ufa Abdi Hassan akitoa onyo kali kwa wahalifu wanaovuruga amani ya eneo hilo kuwa chuma chao kimotoni. Winfrey Owino na taarifa kamili.
Taswira kijiji cha Kilepoi eneo la Baragoi kaunti ya Samburu ni ya kuvunja moyo. Kwa mfano, ndama hawa kwenye manyata wakisalia na upweke baada ya ng'ombe waliowazaa kuripotiwa kuibwa na wavamizi. Viongozi wakiwemo wasomi kutoka maeneo mbalimbali ya Samburu sasa wananyoshea lawama idara ya usalama ya polisi wakidai kuwa utepetevu wake umechangia uhalifu unaoshuhudiwa eneo hilo, wakimweka Inspekta Jenerali Douglas Kanja kwenye darubini kali.
Waziri Murkomen, His Excellency the President, hamwezi kutuacha namna hiyo. Tunauana namna hiyo, hatuwezi kuendelea kuuana namna hiyo. Wasamburu hawezi endelea kuwa Waturkana. Waturkana cannot continue doing the same kwa Wasamburu. Tumechoka. Why is the government not coming in?
Tuko na a lot of unit yote ya security hapo hawajatoka.
You can find women and young children that are the ones who are suffering the most.
Mwakilishi wa wadi ya Nachola Lawrence Lorunyei anaeleza matukio ya siku ya uvamizi huo wa majuzi ambapo watu 5 waliuawa Kilepo na maelfu ya mifugo kuibwa.
Kwa hivyo wezi kutoka jamii jirani walikuja zaidi ya 1000 na vijana yetu walikuwa 100 kule.
Kufuatia matukio haya, viongozi wanataka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kuandaa mkutano na wadau kutafuta suluhu ya kudumu.
We urgently call upon CS Murkomen to convene a roundtable meeting with key stakeholders, professionals from the two antagonizing communities to address the root cause of the recurring tribal clashes.
Haya yakijiri, kamishna wa bonde la Ufa Abdi Hassan ametoa onyo kali kwa wahalifu akisema operesheni kali inaendelea
Nimekuja kuwapatia notice. Notice. Tena ni notice ile kali kabisa ya kwamba hakuna mambo ya kutishana hapa. Regesha silaha mara moja. Usiporegesha, tumeanza kufanya kitu inaitwa profiling, na tuko na majina ya hawa jamaa. We will come for you.
na wote walio na silaha haramu kuzisalimisha. Winfrey Owino, KTN.
Shukran sana Winfrey Owino kwa taarifa hiyo. Tuangazie elimu ambapo serikali imefungua rasmi tovuti